Ndio maana unamwabudu siku ya leo. Amen. Maana kuabudu kwako hakumpendezi watu wengi. Ingekuwa hakika tumependwa na wanadamu hatungekuwepo. Kwa maana tumezaliwa maboma tofauti. Tumezaliwa maboma zimejaa na vitu mingi. Tumezaliwa maboma zimejaa na madhabahu zingine hata hatuelewi. Lakini kwa ajili ya upendo wa huyu Yesu, kwa upatanisho wa huyu Yesu, akamtuma mwanao Yesu Kristo akakufia msalabani ili tukapatane mimi na wewe tukaweze kumwabudu. Amen. Upendo wa Yesu Kristo ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa huyu Yesu ni wa ajabu ndani ya maisha yetu. Maana kutembea kwako, kuishi kwako hakufurahishi watu. Haleluya. Wewe unaona ni kawaida na si kawaida. Unapoamuka asubuhi unapaswa kumshukuru Mungu. Maana ni kwa upendo wake umeamuka. Maana ni kwa neema yake umeamuka. Si kawaida kuona siku baada ingine. Maana kuna wale wameanza safari na wajafika. Kuna wale walilala na wakuamuka. Lakini mimi na wewe tuko mahali hapa. Tunahubiri huyu Yesu. Tunatangaza huyu upendo wa Yesu. Inapaswa tupendane. Haleluya. Kama Wakristo, hata mahali unakaa usidhani unafurahisha watu wote. Haleluya. Maana kuna wengi wanashindwa, huyu alienda, hawajui siri ni upendo wa Mungu. Ni Yesu alikupenda ndio maana uko mpendwa. Ni Yesu alikupenda ndio maana unapumua siku ya leo. Ni Yesu alikupenda ndio maana unang'aa. Ni Yesu alikuokoa katika hizo mitego. Ni Yesu aliokuokoa katika hizo laana. Maana wengine tulilaaniwa hata kama hatujazaliwa. Lakini ikampendeza Mungu ya kwamba ukasaliwe kupitia upendo wake, na atakutendea ishara na atakufunika kwa damu yake Kristo. Kwa maana nini? Alipokufa msalabani, neno la Mungu linaniambia kwamba kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo, unapoitisha damu ya Yesu Kristo, unaposema ya kwamba pale msalabani ukalia, ukasema yote amekwisha, na damu yako inatiririka mpaka sasa. Maana unapotangaza damu ya Yesu Kristo, hata kama wamechinja kuku, hata kama wamechinja ng'ombe, unaposema popote walichinja katika hiyo damu yao, wakapeleka barabarani, wakafanya vitu zao, nami kama mtoto mteule ninatangaza damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya nguvu zake. Popote walinichinjia, wakataja jina langu, popote walinipeleka, haijalishi ni mlimani, haijalishi ni mtoni, nami ninasimama kwa upendo wa Yesu Kristo nikitangaza damu ya Yesu Kristo inayopita damu zote. Haleluya. Unatangaza damu ya Yesu Kristo. Hata popote walichinja kuku, hata popote walichinja ng'ombe, wanapoitania familia yenu, wanaitania huduma yako, wanaitania maombi yako, wanaitania pesa zako, wanaitania mali yako, lakini wewe kama Mkristo ambaye uko na upendo wa Yesu, unasimama unasema, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo inamwagika mpaka sasa, kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama kinyume na kila sadaka zote, ninasimama kinyume na kila damu yoyote ambayo ilimwagiliwa kwa ajili ya maisha yangu. Haleluya. Kama Mkristo ambaye umeokoka, kama Mkristo ambaye umejaa na upendo wa Mungu, kama Mkristo ambaye unajua ni nini unakuja kufanya hapa, kama Mkristo ambaye anajiamini, Mkristo ambaye hana hofu, Mkristo ambaye hana hofu kwa huyu Yesu Kristo. Haleluya. Unasimama unasema kwamba kwa damu ya Yesu Kristo tumekombolewa. Kwa damu ya Yesu Kristo nimewekwa huru. Hata kama wananifunga, hata kama wananiwekea mitego, hata kama wananitania, kwa damu ya Yesu Kristo, hata kama wananitumia ugame, nami ninatangaza damu ya Yesu Kristo ambayo ilileta patanisho.
Haleluya. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hakika watangoja uanguke, watangoja ushindwe, lakini ukiwa na huyu Yesu, ukiamini upendo aliokuweka ndani mwako, ukiamini upendo ambao amekupenda, hakika unasimama unamchallenge huyu shetani. Haleluya.